Hamjambo tena watoto wa Mungu. Asubuhi ya leo najisikia tu kwamba tukumbushane kidogo. Huenda utakuwa ulisahau, nikukukumbusha tu. Mimi na weye tu wageni na wasafiri katika dunia. Tulikuja kutembea na ipo siku tutarudi nyumbani. Sasa kama mgeni na msafiri katika dunia, angalia ni namna gani unavyoitayarisha ile safari yako ya kurudi nyumbani. Je, unatayarisha safari yako kwa matendo mazuri au matendo mabaya? Angalia namna gani unavyoitayarisha ile safari ya kurudi nyumbani. Ndugu yangu mpendwa, acha tu nikwambie kwamba taka amani na watu wote. Taka amani na watu wote, hapana kumtakia mtu mabaya. Hapana kujiinua umavumbi. Siku moja utarudi mahali ulitoka. Hapana kujipandisha, hapana kujikangata. Uko mavumbi, siku moja utarudi mahali ulitoka. Kabla Bwana wetu Yesu Kristo hajaja kuchukua kanisa, ipo siku utarudi huko. Kumbuka, acha nikukumbushe kitu. Kuna hiki kitu ambacho wewe utakuwa ulisahau. Kuna hii kitu ambacho ukiwa chooni uko nayo pale pembeni yako. Ukiwa kazini hiyo kitu iko pale. Ukiwa unatembeza gari hiyo kitu iko pale. Ukiwa katika usingizi mzito hiyo kitu iko pale. Mahali kote utakapojikuta hiyo kitu haibaki yake, inakuaga pale. Lakini sometimes utaweza kuacha watoto nyumbani, mke nyumbani, mume nyumbani, au uko na pesa kwenye akaunti ziko kule. Lakini hii kitu ndugu yangu haibaki yake. Na hii kitu ni sheria toka Mungu. Mwanadamu kufa na utakufa. Na hii kitu jina yake ni kifo. Kila mahali unakotembea, unapojikuta, huyo kifo anakuwaga iko pale. Sasa ndugu mpendwa, acha tu nikwambie, taka amani na watu wote, acha kujikangata. Umavumbi ulitwaliwa na huko tarudi. Kitu tu muhimu na kutakia asubuhi ya leo ni kuwa na amani na watu wote, inatosha. Juu haujui siku wala saa huyu kifo akipiga hodi kwenye mlango wako, hakuna la kukatala, lazima utakwenda. Je, utakuwa tayari wakati ule kifo atakapopiga hodi kwenye mlango wako? Utakuwa tayari? Taka amani na watu wote. Acha kujiinua, acha dharau, acha kuona we njoo weye, acha kuona kama we njoo uko na kazi nzuri. Acha, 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 acha. Acha kila kitu kenye hakimpendezi Mungu, acha. Taka amani na watu wote. Dumisha upendo wa dhati kwa watu wote. Taka amani kwa watu wote. Itakupatia uhusiano mzuri na Mungu wako, ili kwamba huyu ambaye kifo mwenye habaki yake kila fasi kwenye unajikuta iko pale, akigonga mlango kwenye maisha yako, utakuwa uko tayari na unakwenda. Kumbuka kwamba katika hii safari tunayotayarisha hapa duniani ya kurudi nyumbani ni mawili, aidha katika ufalme wa mbingu au jehanamu. Kumbuka kwamba ukikosa mbingu hautakwepa jehanamu. Ukikosa mbingu hautakwepa jehanamu. Taka amani na watu wote, inatosha. Jishushe mwanadamu, acha kujiinua. Umavumbi ulitwaliwa na humo utarudi. Njoo tu nilikuwa napenda nikukumbushe kwamba hii sheria ya Mungu hakuna atakayeikwepa. Uwe tajiri, uwe maskini, uwe mweupe, uwe mweusi, uwe msomi, usiwe msomi, kufa utakufa.